Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, ambapo tutapata wasaa wa kusikia neno la Mungu na kuomba. Nikukaribishe katika siku hii ya leo ya Jumanne ya mwisho wa mwezi wa pili, tarehe 27 mwezi wa pili. Kwa neema ya Mungu tumeweza kuiona, na ninaamini kwamba madamu unisikia sauti hii, Mungu ana neno jema, ana kitu cha kukusaidia. Tuombe. Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, pokea sifa na heshima, pokea utukufu na adhama kwa sababu ya neema yako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo umetupa neema ya kuamka na kuiona. Tunajikabidhi katika mikono yako, tunakuomba tufundishe na uongoze njia zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunazungumza kuhusiana na imani katika wiki hii, na jana tulianza kuona ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na tukaona kwamba kwenye kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila mwendaye Mungu, maana kila mwendaye Mungu lazima amini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wote wamtafutao. Kwa hiyo hapo tunaona kuna namna mbili za imani. Kuna imani imezungumzwa kuonekana katika namna mbili, au imekuwa ina find expressions katika namna mbili. Njia ya kwanza ya kuonekana ni kuwa na uhakika kwamba Mungu yupo, lakini kitu cha pili ni kuwa na uhakika ya kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa wakati wote ukiwa unamwendea Mungu unatakiwa kuwa na hilo wazo kwamba yeye yupo, ni halisi, lakini cha pili ni kujua kwamba anakupa thawabu wewe umtafutaye. Na tukaona pia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini tukaona pia kwamba mtu mwenye kusitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Kwa hiyo kinachoanza ni imani. Imani ndo msingi wa kumpendeza Mungu, na usipokuwa na imani hauwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kama furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, halafu Biblia inasema kinachoweza kumpendeza Mungu ni imani peke yake. Kwa hiyo ukitaka kumpendeza Mungu, ukitaka Bwana awe na furaha, halafu hiyo furaha iwe ni nguvu zako, njia pekee ya kusababisha furaha ya Bwana ionekane ni imani. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, na anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini huku pia wengine anasema asiye mwenye naye mwenye kusitasita, Waebrania sura 10 mstari wa 38, naye mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu, Mungu awe na furaha kwako ni kwa njia ya imani. Na Mungu akishakuwa na furaha kwako, hapo ndipo ambapo unaweza pokea vitu vyote na ukaona uwepo wa Mungu unaotenda kazi kwenye maisha yako. Mungu yupo, yupo kwa kila mmoja, yupo kwenye kila eneo. Ile utendaji wa kazi wa Mungu kwenye maisha ya mtu mmoja na mwingine unatofautiana. Kuna watu wengine Mungu anaonekana na nguvu sana kwao. Kuna watu wengine wanaishi mpaka wanajiuliza, hivi Mungu kweli ananisikia au hanisikii? Lakini ukweli ni kwamba Mungu yupo. Kama alivyo kwangu ndivyo alivyo kwako. Kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa kama ambavyo anaweza kunionyesha mimi, ndivyo ambavyo anaweza kukuonyesha wewe pia. Anaweza kufanya hivyo kwa kila mmoja katikati yetu, anaweza kufanya hivyo kwa kila mmoja miongoni mwetu. Lakini kinachotutofautisha ni kiwango cha imani inayofanya kazi ndani ya kila mmoja, ambayo inamruhusu Mungu kufanya kitu, kufanya kazi katika kiwango ambacho anataka afanye kazi. Kinachotutofautisha ni udhihirisho wa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha ya kila mmoja. Sasa ni kitu gani ambacho kinaamua udhihirisho wa utendaji kazi wa Mungu katika maisha ya kila mmoja? Ni imani. Ni imani. Ni imani. Imani kwa tafsiri nyepesi ni response, ni mwitikio wako kwenye neno la Mungu. Hiyo ndo maana ya imani. Mwitikio wako kwenye neno la Mungu. Najua tuna ile imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini huo uhakika wa mambo yatarajiwayo Hautoki kwenye eneo lolote, hautoki kwenye mawazo kwamba una idea fulani, una wazo fulani, basi ndio unakuwa na uhakika mambo yatarajiwayo. Tuliona jana kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho kinatakiwa kutengeneza uhakika wa mambo yatarajiwayo, kama kuna kitu chochote ambacho kinatakiwa kutengeneza bayana, substance of things which are not seen, ni imani, ni neno la Mungu. Linaanza neno la Mungu, neno la Mungu linazalisha imani ndani yako. Linaanza kuja neno la Mungu, halafu namna ambavyo una respond, namna ambavyo unafanya baada ya kusikia lile neno la Mungu ndo kinachoamua kiwango cha matokeo ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Tunajua Mungu hayupo committed kwa kitu ambacho hakukianzisha. Kuna jambo lolote ambalo Mungu hakulianzisha, yeye ni Alpha na Omega, ni mwanzo na mwisho, beginning and the end. Kitu chochote ambacho yeye Mungu hakukianzisha, hayupo committed nacho kabisa. Linaweza kuwa wazo zuri, linaweza kuwa jambo zuri, kinaweza kuwa ni kitu kinachovutia, kinaweza kuwa ni kitu ambacho kila mtu anakitaka. Maadamu hakijatoka kwa Mungu, huwa na uhakika kwamba Mungu hayupo committed nacho. Kwa kama Mungu hayupo committed nacho kitu ambacho hakukianzisha, anapokuwa ameanzisha kitu, ana kawaida ya kukimaliza. Sasa unataka Mungu awe committed kwenye maisha yako. Commitment ya Mungu haitokei kwenye maombi yako, haitokei kwenye kufunga kwako, haitokei kwenye kutoa kwako sadaka. Commitment ya Mungu kwenye maisha yako inakuwa kubwa kwa sababu ya utii wako wewe kwenye neno lake. Akishasema kitu kwenye maisha yako, ukishakisikia, wewe una uhakika ya kwamba atakiingilia, atakikamilisha. Ni cha kwake. Kwa sababu ni cha kwake, yeye ndo anaanza na yeye ndiye anayemaliza. Akisema neno, tuliona kutoka kwenye kitabu cha Isaya, anasema neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza yale yote niliyotuma, litafanikiwa katika yale yote niliyoliagiza. Neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure. Akishasema kitu chochote, manake yupo committed kuona ya kwamba kinakamilika mpaka mwisho. Sasa ni namna gani ambavyo wewe unaweza kupokea benefits zote ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako? Namna pekee unaweza kupokea hizo benefits zake ni kwa kutii neno lake. Nawapa mfano mmoja wa kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 kwenye mstari wa 5. Ni habari ambayo tunaifahamu ya harusi iliyokuwepo Kana ya Galilaya, ambapo Yesu alikuwa ameenda na mama yake. Inavyoonekana ni kama vile mama yake Yesu alikuwa anahusika fulani na ile harusi iliyokuwa inafanyika hapo. Halafu ikafikia wakati wakawa wameishiwa divai. Baada ya kuishia divai, mstari wa 5 unasema hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hapa ndipo ilipo siri ya ule muujiza wa maji kugeuka kuwa divai. Lolote atakalowaambia fanyeni. Haikuwepo kwenye mnavyojisikia, haikuwepo kwenye kinachotengeneza logic, haikuwepo kwenye kinachovutia. Lolote atakalowaambia fanyeni. Huo ndo msingi wa imani. Chochote unachoambiwa na Mungu kifanye. Lolote ambalo Mungu anakuambia lifanye. Hayo ndo maisha pekee ambayo Mkristo unaweza kuyaishi. Nataka nikwambie kwamba njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Utendaji wa Mungu ni tofauti na utendaji wetu. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu.
Mungu akiamua kufanya kitu anakifanya mwenyewe kwa namna yake, kwa wakati wake, sehemu yoyote anayotaka. Mungu akiamua kufanya kitu, na hategemei kitu chochote ili kusudi kukamilisha kile anachokifanya. Hategemei jambo lolote ili kusudi kile anachokitaka kikamilike kwenye maisha yetu. Katika uchumi wetu wa kawaida, uchumi wetu wa kidunia, tunajua kwamba jangwani hakuna kitu chochote, lakini kutokea jangwani aliweza kuwatunza watu miaka 40, wanakula usiku na mchana, wanakunywa na maji wakiwa jangwani. Logic zetu zina mipaka, zina kikomo. Mawazo yetu yana mipaka, yana kikomo. Lakini mawazo ya Mungu, logic za Mungu hazina mipaka, hazina kikomo siku zote. Nini ninachotaka nikwambie? Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba utii wako kwenye neno la Mungu ni sawasawa na mfano wa kawaida wa kidunia. Kiongozi wako akikutuma sehemu ukaenda kufanya sawasawa na anavyotaka, ikitokea mtu anakupinga wewe, anakuwa hakupingi wewe, anakuwa anampinga yule kiongozi wako. Mfano, rais akimtuma mkuu wa mkoa sehemu, mtu akipambana na yule mkuu wa mkoa, anakuwa hapambani na mkuu wa mkoa, anakuwa anapambana na rais. Hapa ndipo siri ilipo ya kwenye sala yetu maarufu, sala ya Bwana, tunaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Mbinguni hakuna upinzani, mbinguni hakuna yoyote ambaye anaweza kusimama kinyume cha Mungu. Mbinguni mapenzi ya Mungu yanatimia smoothly. Kwa nini mapenzi ya Mungu yanatimia smoothly? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kumpinga Mungu. Sasa tukisema na sisi hapa duniani mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni, maana yake mapenzi yako yatimizwe hapa duniani katika namna smooth ya bila upinzani. Kwa nini yatimizwe hapa duniani kama mbinguni? Maana yake yeyote atakayekuwa anakupinga wewe hapa duniani atakuwa amesimama kwenye nafasi ya kupingana na Mungu ambaye amekupa neno lake ambalo unalitii kwa kiwango hicho. Na kwa sababu hakuna yoyote ambaye anaweza kupambana na kushindana na kumshinda Mungu wetu, ndio maana tunasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini nguvu ya ushindi na kushinda na zaidi ya kushinda haipo kwenye kuomba kwetu sana, haipo kwenye kufunga kwetu sana, haipo kwenye kutoa sadaka, haipo kwenye kufanya kitu kingine chochote, lakini nguvu ya kushinda kwetu ipo kwenye kuitii sauti ya Mungu. Kama sio kwamba nazungumza katika namna ya kukataza kuomba, sio kwamba nazungumza katika namna ya kukataza kufunga. No, hivyo vitu vyote vinatakiwa, ni vya muhimu na ni vizuri sana, lakini vinatakiwa kutokea kwenye kutii sauti ya Mungu. Kuomba kwako na kufunga kwako kunakuwa kuna maana pale kunapokuwa kuna operate kwenye utii. Hakuna maana pale ambapo kunakuwa kuna operate kwenye kutokea kwenye mawazo yako tu ya kawaida. Kuomba, kufunga na kufanya chochote ambacho kunakufanya kuna msingi wa maana na kunaleta matokeo makubwa pale tu ambapo unakuwa unafanya kutokea kwenye utii wa neno la Mungu. Hauwezi kumshawishi Mungu kwa nguvu zako. Hauwezi kumshawishi Mungu kwa chochote unachoweza kukifanya. Hauwezi. Lakini unapokuwa unaitii sauti yake, unakuwa unamkomiti yeye mwenyewe Mungu kushughulika na kitu chochote ambacho kipo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu pekee cha kukifanya kirahisi ambacho mimi ningeweza kukifanya au nakushauri kukifanya katika kupata kwako kote, katika kutafuta kwako vitu vyote, kitu kikubwa cha kwanza cha kukishughulika nacho, hakikisha unahangaika, unapambana kutaka kusikia sauti ya Mungu, kutaka kusikia neno la Mungu kwenye kila kitu na kwenye kila jambo maishani mwako. Hakikisha unapambana kutaka kujua neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu kwenye kila kitu ambacho unatokea. Njia zake sio njia zako, mawazo yake sio mawazo yako. Kila changamoto unayopambana nayo kuna njia. Changamoto za kiroho, changamoto za kiuchumi, changamoto za kimaisha, kuna njia. Ile kwamba wewe hauioni njia haimaanishi kwamba njia haipo. Aliweza kupasua bahari ya Shamu, watu wakapita. Alifanya njia jangwani, alitoa maji kwenye miamba.
Kwa sababu tu anawajali watu wake. Kama amefanya hivyo vitu vyote, kwenye Mathayo sura ya 6 anasema ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini Mungu anawajali. Kama anawajali ndege wa angani hivyo, anasema hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa. Kama hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa, ninataka nikuhakikishia kwamba you are God's number one concern. Yaani wewe ni kitu cha kwanza ambacho Mungu anakijali sana. Ile kwamba haufeel, ile kwamba hauoni, ile kwamba hausikii, ile kwamba it doesn't seem like it, doesn't mean kwamba Mungu hayupo na wewe. It doesn't mean kwamba Mungu hakusaidii. He is with you. Alisema kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa mwisho kabisa kwamba nitakuwa nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Na yupo na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Lakini anachokitafuta kwako, anataka uache kupambana wewe mwenyewe, uache kujipigania wewe mwenyewe. Anasema mtwike yeye fadhaa, ni mkimtwika yeye fadhaa. Anataka umtwike yeye fadhaa zako, na unapomtwika yeye fadhaa zako, anasema anakujali. Kwa hiyo asubuhi hii ni wito wangu kwako ya kwamba neema ya Mungu isipungue kwenye maisha yako. Anza kumfanya Mungu kuwa committed kwenye maisha yako. Jifunze kumcommit Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kumweka Mungu kama ajenda namba 1 kwenye maisha yako. Na the easiest way to do that is through faith. Ni kwa imani. Tuombe. Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya asubuhi hii, asante tena kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetupa. Tunajikabidhi katika mikono yako. Tunakuomba tufundishe njia zako, tufundishe neno lako katika namna zote ambazo tumepungua, katika namna zote ambavyo tunapigana vita zetu wenyewe, katika namna zote ambavyo tunaishi kama wanadamu. Mungu, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Fungua mioyo yetu, fungua mawazo yetu, fungua akili zetu pate kuelewa neno lako. Tunaposikia neno lako Mungu, tufundishe namna ya kulipokea ili kusudi liweze kuzaa matunda katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, tukisimama kinyume na uharibifu wote ambao adui amekusudia kinyume chetu. Uharibifu kwenye mambo ya kiroho, uharibifu kwenye afya zetu, uharibifu kwenye kazi, uharibifu kwenye afya na uharibifu kwenye kila eneo. Kila namna ya uharibifu tunasimama kinyume nao kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Shetani mlaaniwa, huna haki, nafasi wala kumbukumbu kwenye maisha yetu. Tunakupinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunakuomba nguvu zako na neema yako iambatane na sisi. Tunakutaka Mungu na nguvu zako katika kila kitu ambacho tunakifanya katika jina la Yesu. Asubuhi yako imebarikiwa, siku yako imebarikiwa. Neema na nguvu za Mungu zitaambatana na wewe. Kila silaha iliyofanyika kinyume chako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.